Mbinu ya pili tunaipata katika kile kitabu cha Efeso ule mlango wa 6 mstari wa 11 mpaka 12. Biblia inasema hivi: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kanuni ya pili au mbinu ya pili inasema hivi: kuvaa silaha zote za Mungu. Kwa hiyo vaa silaha zote za Mungu, utakuwa na uwezo wa kuzipinga hila za Shetani. Hiyo ni kanuni ya pili na ni muhimu sana. Silaha zote za Mungu, unapovaa silaha zote za Mungu, maana yake Mungu anatupa siri ya kwamba tunaposhindana juu ya hila, maana yake ni kwamba hii ni vita ya kiroho, sio vita ya kimwili. Ndio siri ambayo Mungu anatufundisha, vaeni silaha yote. Maana yake ni kwamba utambue kwamba hii vita ya kupinga hila sio vita ya kimwili, ni vita ya kiroho. Kwa hiyo usimkasirikie mtu anayetumika kufanya hila, wala usilalamike unapoziona huyo mtu anafanya. Usilalamike, usilalamike. Unapofanya hivyo katika ulimwengu wa roho, maana yake unahamisha ile vita kutoka kwako unaihamishia kwa Mungu. Ni siri kubwa sana. Ile vita ambayo ilikuwa imekusudiwa kwako inahamia kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu umevaa silaha zote, umekubali kwamba hii vita ni ya kiroho na sio ya kimwili, na ukakataa kwenda mwilini au kukasirika au kuchukia au kulalamika. Ukaamua ile vita upigane kiroho, manake umempa Mungu nafasi. Ile vita anaihamisha kutoka kwako, ile vita inakuwa ni vita ya Mungu. Sasa inapokuwa vita ya Mungu, nini kinatokea? Mungu anaanza kukutumia wewe kama silaha ya kujilipiza kisasi. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa 51 na mstari wa 20, Biblia inasema hivi: wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunjavunja mataifa na kwa wewe nitaharibu falme. Kwa hiyo utaanza kuona Mungu akikupigania, akikutetea, kwa sababu umekubali kwamba hila ni vita ya kiroho. Na kama ni vita ya kiroho, usijaribu kupigana kwa jinsi ya mwili. Ukipigana kwa jinsi ya mwili, hiyo vita inakuwa ni ya kwako. Lakini ukipigana kwa jinsi ya rohoni, maanake umekubali ile vita ihamie kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu atakutumia kama rungu lake kwa namna anavyotaka, na utaanza kuona ushindi mkubwa wa hiyo vita. Mbinu ya tatu ambayo ni muhimu, usitegemee akili zako bali hekima ya Mungu. Moyo ni mdanganyifu sana. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia ule mlango wa 17 na ule mstari wa 9, Biblia inasema hivi: moyo wa mtu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kufahamu? Mungu ndo anaizungumza Kutupa picha ya kwamba ni muhimu sana kutegemea hekima za Mungu badala ya akili zako, kwa sababu moyo una tabia ya kudanganya. Moyo unaweza kukudanganya. Hivyo jifunze kuomba hekima ya Mungu kila wakati. Unaweza ona jambo baya, lakini moyo unakudanganya na kukupa picha ya kwamba hilo jambo liliona huyo alilofanya hakukusudia. Kwa hiyo unakuwa uchukui hatua haraka. Mungu wetu ni mwaminifu, kila wakati anatupa signal za hatari ambazo ziko mbele yetu, lakini kwa sababu ya moyo umejaa udanganyifu, wakati mwingine hautilii mkazo yale ambayo Mungu anatuonyesha waziwazi. Adamu engeacha kuamini moyo wake na kutegemea hekima ya Mungu, engeokoa ndoa yake na uzao wake. Kwa hiyo aliposhirikishwa, aliamini kwamba hichi kitu kiko kwenye usalama, lakini ingejifunza kutegemea hekima ya Mungu, ingeweza kumsaidia mke wake, lakini na ndoa yake ingepona pamoja na uzao wake. Kwa hiyo siku zote ukitaka kushughulika na hila, tegemea hekima ya Mungu. Kanuni ya 4 inasema hivi: jifunze kutumia maombi kama silaha ya kupatia ushindi katika hila yoyote kwenye maisha yako. Kwa hiyo hizi kanuni zingine zote zinakwenda pamoja, inategemea Roho Mtakatifu atakavyokuwa na kuongoza. Kwa hiyo maombi ni silaha kubwa mno ya kuhakikisha hila haipati nafasi kwenye maisha yako, eneo lolote, iwe ni biashara, iwe ni kwenye ofisi, iwe kanisani, eneo lolote ambalo Mungu amekupa, amekuweka, maombi ukiyatumia kushughulika na hila zozote, uwe na uhakika hizo hila lazima zianguke. Ukisoma kile kitabu cha Wakorintho wa pili ule mlango wa 10 mstari wa 3 mpaka wa 5, Biblia inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Anazungumzia fikra. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Unajua hila ni fikra ambazo adui anapanda katikati ya watu ili waharibu maisha yako. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi kushughulika na fikra za watu, kwa ile mipango aliyopanga inabadilika, inabatilishwa kwa yale maombi, kwa sababu ndoto ni mapenzi ya Mungu wewe ufanikiwe, ufike mahali pale ambapo Mungu anataka. Kwa hiyo unapomshirikisha Mungu na kuanza kuomba kwa kuvunja na kuharibu, zile fikra zinavunjika. Hata kama walikuwa wameshatega ile mitego, itateguka. Hata kama kuna mashimo walishachimba, utakuja kushangaa wanadumbukia wao wenyewe. Maombi yana nguvu. Kwa hiyo usiache kuomba. Kama ni mfanyakazi umeajiriwa, kabla hujaenda kazini, omba, shughulikia fikra.
Kama ni mfanyabiashara, kabla hujaenda kwenye biashara yako, shughulikia fikra juu ya watu wote ambao watakuja mahali pale, au mahali pale ambapo unakwenda kununua bidhaa zako kwa ajili ya kuuza. Shughulikia fikra na ila zote, ili adui asipate nafasi kwa namna yoyote, na utaanza kumwona Mungu akikupigania, na kila ila itakuwa wazi wazi, utaiona. Kwa hiyo Mungu wa Israeli akutetee, akupiganie, na baraka za Ibrahim na Isaka na Yakobo zitembee pamoja na wewe. Uwe mshindi, uwe mshindi, uwe mshindi kwenye maisha yako na uzao wako, lakini pia na jamii inayokuzunguka na taifa letu. Mungu akubariki sana. Amen.